Habari za wakati huu mwananchi, pengine ni waziri, naibu waziri mwenye kismati zaidi tangu kufika kwake, tangu kushika kijiti, tumeshuhudia mapinduzi makubwa ya soka hapa nchini. Habari Hamis Mwinjuma, tukubaliane kwamba hiki ni kismati chako ama ni kipi?
Hiki ni kismati cha Mama Samia aliyeota akaamua kunileta hapa ili nikipitishe kwa wanamichezo, watu wa mpira wa nchi hii. Mpira unahitaji bahati, hicho kismati unachokisema, na sisi tumekuwa tunaonekana tunaipata. Kimahesabu nchi yetu iko katika kiwango bora zaidi cha mpira wa miguu toka dunia iumbwe kuliko wakati wowote. Kama ambavyo nasema na narudia, msimu uliopita tulikuwa na klabu ambayo imeingia robo finali ya klabu bingwa Afrika, tulikuwa na klabu ambayo imecheza finali za Confederation Cup na ikapoteza kikanuni, sio hata haikufungwa, ilipoteza kikanuni. Lakini pia timu yetu ya taifa imequalify kucheza finali za mataifa ya Afrika vile vile. Juu ya yote kismati kikaongezeka, sasa tumepata na nafasi ya kuandaa finali za mataifa ya Afrika mwaka 2027. Kwa hiyo namba zinaongea na tumekuwa watu wenye bahati, lakini pia nafikiri uwekezaji sasa unazaa matunda. GSM wamewekeza, Azam wamewekeza, unaona kuna mambo mengi, mpira unabadilika, unakwenda kuwa professional zaidi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo lazima mahali utapata matunda ya kile ambacho unakiweka, na haya ndo ambayo nayaona sasa.
Mashabiki wa Yanga wana furaha, lakini pengine serikali ina furaha zaidi kwa kuwa nchi inakuwa na diplomasia ya kimichezo na tunaitangaza nchi vilivyo.
Sahihi.
Nyinyi mkiwa kwenye vikao pengine vya kiserikali, mnazungumza nini kuhusu hatua hizi ambazo tunapiga na hasa hii ambayo inakwenda kupigwa, na pengine ukiamka asubuhi ofisini utazungumza nini?
Sisi maagizo yetu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunaweka mkazo kwenye kila mchezo nchini. Na mchezo unaopendwa zaidi bila wasiwasi wowote ni mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi tunafikiri kazi yetu tunaifanya sawa sawa, na unaona jinsi ambavyo diplomasia ya michezo inavyolainisha hata siasa, namna ambavyo watu wanafurahi kwa pamoja, tofauti za kiitikadi zinawekwa kando, watu wanajumuika pamoja kufurahia mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hivyo mimi nafurahi kwamba tunapata bahati tunazozipata, lakini niwahakikishie kwamba sisi kama serikali tutafanya kila ambalo lipo ndani ya uwezo wetu ili kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi hizi zilizowekwa na wawekezaji binafsi, tuunga mkono juhudi za TFF kwenye timu zetu za taifa na kadhalika, ili kuhakikisha kiwango hiki hakiishii hapa, kinakwenda kwa kiwango bora zaidi. Na hilo ndo ambalo tumetumwa na tunalifanya kweli kweli kwa nguvu nyingi.
Kila la heri.
Asante sana.
Asante sana. Hamis Mwinjuma amemaliza. Serikali itaongeza kila kitu ambacho kinahitajika kwenye mpira wa miguu Tanzania. Mimi naitwa Alwatan, hii ni Yanga TV.